Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha kwa mara nyingine, ambao leo tutakwenda kuangalia dawa ya bawasili ya ndani. Bawasili, mtazamaji wangu, ni ugonjwa unaotokana na kuvimba au kupasuka kwa mishipa ya damu sehemu ya haja kubwa, na hivyo kusababisha kutokea kwa kijinyama. Sasa bawasili ya ndani inakuwaje? Bawasili ya ndani inatokea kwa mtu kupata kijinyama ambacho chenyewe kinakuwa hakitoki nje. Sasa mtu huyu anakuwa hajitambui kama yeye ana bawasili kwa sababu kubwa moja. Watu wengi wamezoea kwamba ili mtu kuwa na bawasili ni lazima kile kijinyama kitoke wakati yeye anakwenda kujisaidia. Sasa kwenye bawasili ya ndani kitu hicho hakipo kabisa, hivyo kumpelekea mgonjwa kutokujitambua kama yeye anaathiriwa na bawasili. Sasa kabla hatujakwenda kuangalia tibabu la maradhi haya ya bawasili, twende tukaangalie dalili kubwa kuu za mtu kuweza kujitambua kwamba yeye ana bawasili ya ndani hali ya kuwa kile kijinyama hakitoki. Dalili ya kwanza ni mtu kujihisi maumivu makali wakati wa haja kubwa. Hii huwa inatokea, hii huwa haitokei kila siku. Yawezekana katika wiki ikatokea mara tatu au mara nne. Kila akienda haja katika mara hizo, basi anajikuta anapata maumivu makali. Maumivu hayo makali wakati mwingine yanapelekea pia yakawa yanatokea na dalili nyingine moja ambayo ni damu kutoka katika kile kinyesi. Yaani kinyesi kinaambatana na damu ambayo inakuwa inatoka. Si watu wote ambao wana dalili hii ya maradhi haya ya bawasili basi wakapata dalili hii ya kutokwa na damu ambayo inakuwa imeambatana na kinyesi. Lakini vile vile dalili ya pili, mtu hupata choo ngumu wakati wa kujisaidia. Mtu ambaye anakuwa na bawasili aina yoyote, haijalishi iwe ya ndani au iwe ya nje, mara nyingi huwa anapata shida wakati wa kujisaidia kwa sababu anajisaidia kinyesi kilicho kigumu. Lakini pia ukiachana na hilo swala la kupata kinyesi kigumu, basi mtu huyu akipata kinyesi laini, basi kuna tatizo ambalo linakuwa linatokea. Ni tatizo lipi? Mtu huyu anakuwa hawezi kumaliza kinyesi chote, yani kinyesi chote hakiwezi kutoka katika ile njia ya haja kubwa. Maana yake kunakuwa kuna mabaki yanabakia, mabaki ya kinyesi yanabakia katika ule mfereji wa haja kubwa. Maana yake hapo hata ili aweze kumaliza hiyo haja yote ambayo iliyobakia humo, basi lazima atumie kidole kuweza kukokota kinyesi chote kilichobakia katika sehemu hiyo ya njia ya haja kubwa. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya haja kubwa ile kunakuwa kuna vijinyama, vile vijinyama ambavyo havitoki, kwa vile vinasababisha kuziwia kile kinyesi na mtu anashindwa kumaliza kinyesi chote. Na dalili ya mwisho ambayo ndio dalili kubwa kabisa, ni dalili kubwa zaidi, ni mtu anapokuwa amekwenda kujisaidia, anaweza akajitesti, akajijaribu, akaweza kujigundua kwamba yeye ana bawasili ya ndani au la. Anafanyaje? Wakati ameenda kujisaidia haja kubwa, basi anatakiwa achukue kidole chake cha kati akidumbukize katika sehemu ile ya haja nchi tatu, nchi zisizopungua tatu. Basi wakati huo akiwa anailazimisha ile misuli ya sehemu ya haja kubwa kana kwamba anasukuma kinyesi, basi atashika katika kidole chake kile, ataweza kugundua kuna vinyamanyama vipo katika eneo lile la ndani ya haja kubwa, na vinyama hivyo muda mwingine vinakuwa kama vile imekaa kama vile utumbo utumbo hivi. Kwa hiyo akishika katika lile eneo atavisikia, na akivisikia basi atajitambua kwamba yeye ana maradhi ya bawasili ya ndani, bawasili ambayo haitoki. Sasa wewe mtazamaji ambaye sasa umeshajigundua kutokana na dalili hizi ambazo nimezieleza, basi unatakiwa utumie dawa ambayo tunakwenda kuifundisha hivi punde. Mtazamaji wangu, dawa yenyewe ni rahisi, ni kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo. Huo ni mmea ambao unatumika kutibu maradhi haya hatari ya bawasili. Sasa mtazamaji, unatakiwa kufanyaje?
Utakachotakiwa kukifanya ni kama ifuatavyo. Utachukua majani ya kutosha ya mmea huu ambayo utakwenda kutia katika sufuria, utachemsha, na baada hapo utakuwa unatumia kikombe kimoja mara tatu kwa siku, kwa maana ya kwamba utakuwa unatumia kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana na kikombe kimoja usiku, na utatumia kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bawasili ya ndani itaweza kutoweka. Lakini vile vile mmea huu una faida kubwa kabisa. Kabla sijaenda kukupa kwa uchache maradhi gani mengine mmea huu unaweza ukakusaidia kukutatulia, basi nikwambie wewe ambaye sasa unakuwa unasumbuliwa na maradhi haya haya ya bawasili, lakini bawasili sasa hiyo inakuwa ni bawasili ya nje. Kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na bawasili ya nje, ambayo bawasili ni bawasili ambayo mtu anakuwa katika sehemu yake haja kubwa kinatoka kijinyama kipindi anapokuwa anakwenda kujisaidia, basi mtu huyu vile vile dawa hii inaweza ikamsaidia. Lakini si dawa hii peke yake, anatakiwa apate sapoti ya dawa nyingine. Hapa nitaelezea kwa ufupi na kwa uchache ikiwa wewe basi ni mwathirika wa bawasili ya nje. Hapo utakachotakiwa kukifanya, utaongeza dawa mojawapo kati ya hizi mbili. Dawa ya kwanza utakuwa utaenda kununua ugoro katika sehemu yoyote ambao wanapouza, na baada ya hapo utakuwa unachukua ule ugoro unatia katika sehemu yako ya haja kubwa usiku wakati wa kulala na asubuhi unapoamka. Utafanya hivi kwa muda wa wiki moja. Wakati huo huo utakuwa unaendelea kuitumia dawa hii ya kwanza ambayo tumeielezea inatibu bawasili ya ndani, unaendelea kunywa wakati ukiendelea kujipaka ugoro katika sehemu hiyo ya siri. La umeshindwa kupata ugoro, basi utaenda kutafuta vitu viwili. Kitu cha kwanza utakwenda katika maduka ya dawa za asili, utachukua yai la kienyeji, lakini vile vile utachukua mafuta ya zaituni. Vitu hivi viwili kwa pamoja vitakutengenezea dawa ambayo itaufanya ule mgongo, kile kijinyama kinachotoka kisiweze kutoka tena. Na hapa utachukua mafuta ya zeituni kiasi, lakini vile vile utapasua yai lako la kienyeji. Utapasua, utachukua ule ute mweupe peke yake, utachanganya na mafuta ya zeituni. Baada ya kuchanganya na mafuta ya zeituni, utakuwa unajipaka huko katika sehemu ya haja kubwa mara mbili au mpaka mara tatu kwa siku. Wakati huo huo utakuwa unaendelea kutumia dawa yako ile ya kunywa ya mmea ule ambao tumeuelekeza. Kwa hiyo utajaribu kutafuta dawa mojawapo kati ya hizi mbili, kati ya ugoro au hii mafuta ya zeituni pamoja na yai la kienyeji. Kwa hiyo hizi ndio dawa ambazo kwa uchache zinaweza zikamtibu mtu ambaye ana bawasili ya nje, lakini kwa mtu ambaye mwenye bawasili ya ndani hahitaji dawa ya kupaka huko katika sehemu ya haja kubwa, isipokuwa yeye atatumia tu dawa ile ya kunywa. Kwa kumaliza sasa, kama jinsi ambavyo nilivyokuahidi kwamba mmea huu unatibu maradhi mengi kabisa. Miongoni mwa maradhi ambayo unayatibu basi ni ngiri aina yeyote, ni ngiri aina yoyote mtu ile ngiri inamsababisha mtu mpaka anaweza kukosa nguvu za kiume, basi na yeye anaweza akatumia mmea huu akawa anakunywa mara mbili mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 14, basi itaweza kumponya kabisa maradhi hayo. Lakini vile vile kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na chango, hii pia ni dawa moja nzuri kabisa katika kutatua maradhi ya chango. Kwa hiyo mtazamaji wangu, huu ni mmea ambao una faida kubwa kabisa. Nitaandaa video maalum ambayo nitauelezea kwa undani kabisa ili uweze kutambua ni maradhi gani hayo mmea huu unaweza ukatatua na mtu akaweza kujiponya maradhi yake ambayo yanakuwa yanamsumbua. Kufikia hapo, mtazamaji wangu mpendwa, mfuatiliaji wetu, sina la ziada na kukumbusha tu mtazamaji wangu, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele.